SQ Records. Hala.
Life tunakumbana nayo mtaani, tuna la kufanya bado tunaishi, hatuna amani.
Sina msitiri na wapa kwa jasiri, kwa daftari mnakili, ni maisha bandani, Mr. Tie ndani, kazi ni kuvuta wania viwanjani, nashindwa sina hata hela kununua chai rangi, msela kabwela kwa wasela kutia ndani, imegeuka ndo mila desturi, kwa kweli we Mola na ombo sokali hey.
Life tunakumbana nayo mtaani,
Bwana ni Captain L U to the I, Captain Lui yuko ndani ya nyumba kama kawa, msikilizaji umepata life ya kitaa.
tuna la kufanya bado tunaishi, hatuna amani.
Right.
Au sio bwana eh?
Labda kuambia tu kitu.
Inakuwa mzuka sana.
Bwana, hili jambo lilikuwa jambo la kweli.
Kweli eh?
Yaani nilikuwa niko maskani, kuna jamaa ambao anaijua Mtopanga vizuri eh.
Ndio eh?
Ukiingia Mtopanga kutoka Posta kama unakwenda Bamburi, kuna sehemu ilikuwa inajulikana kama Jordan, mpaka leo inajulikana kama Jordan.
Aha.
Ni sehemu ambao mateja walikuwa wakipenda kukaa sana, wanangu wa kijiweni sana tu walikuwa wakikaa pale.
Okay. All right.
Cha msingi zaidi bwana, mimi nilikuwa mmoja wa watu walikuwa pale kijiweni.
So mlikuwa mnapitia life ngumu sana pale kijiweni eh?
Life ilikuwa ngumu. Kuna kipindi nakumbuka inabidi mpaka unageuka unabadilisha dini ili uweze kwenda kula, maana wakati wa Ramadhani na hakuna kula kwa jirani.
Du, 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 noma sana, noma sana.
Unakuta hamna pahali pa kulala, inabidi ungoje mshikaji akitoka maskani, mnakwenda na yeye, mnagongea kwa mama yake, mnaingia mnalala.
Unakwenda una dozi.
Yani oya, chai rangi yenyewe kupata ilikuwa issue. Nakumbuka kuna kipindi shilingi 5 ile ilinipatia amri moja na surwa, alafu nikaomba mwenye kibanda niekee japo chai rangi niweze kula nipate breakfast niingie kitaa.
Unafanya machezo nini?
Unaona eh?
Maisha yalikuwa yanakupiga kweli kweli.
Sasa hivi namna, namshukuru Mwenyezi Mungu, mboga saba.
Au sio bwana? Bwana Captain L U to the I, Captain Lui. Tutakuwa tunazungumza naye muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa kwanza tulipe madeni, tuingie mida saa 5 kwenye awamu ya pili ama awamu ya tatu, alafu baadaye tukirudi inakuwa msuko. Usiondoke.